Ni kutokana na kunyimwa nafasi ya kuwa darasani, vijana hao wadogo wakaamua kutafuta hifadhi katika mapango haya kwenye chimbo hili la Mwangaza, kaunti ya Isiolo, huku wenzao wakijikaza kukabiliana na mawe angalau kuhakikisha kuwa sahani itakuwa na kitu ifikapo mida ya chakula cha jioni. Kwa wawili hawa, azma ya kupata masomo inawalazimu kufungia macho eneo walioko, angalau kiu hii ikatwe. Taswira hii inawakumba vijana wa shule za umma ambao sio kwa kupenda kwao, bali mgomo unaoendelea na hatua ya wizara kufunga shule.
Sasa wazazi wameteseka, watoto ndio hawa nyumbani, haujui uende ukapige kokoto, haujui uende ukatafute kibarua, kwa sababu watoto wamekuwa shinda nyumbani.
Wakiwa nyumbani pale, unapata wazazi wanapata changamoto sana, kwa sababu wakati watoto wako shuleni, wazazi wanapata nafasi nzuri ya kuwatafutia watoto chakula na wanapata hata time nzuri ya kuweza kupanga hata vile hao watoto wataendelea na masomo yao.
Mgomo wa walimu unaonekana kuzaa matatizo zaidi, hasa mashinani ambako wazazi wamelazimika kuwapa majukumu yasiyofaa wana wao, angalau kuzuia watoto hawa kujihusisha katika maovu. Siku hii ni zamu ya kijana huyu mdogo kusimamia mifugo wao malishoni katika kaunti ya Pokot Magharibi.
Nimeamua kuchunga ng'ombe kwa sababu hakuna walimu shuleni.
Walimu wamekuwa wakihaidiwa, tutaongeza pesa, hawaongezi. Kwani watakuwa wakiishi kwa ahadi? Hii kuishi kwa ahadi, wataishi kwa ahadi mpaka lini? Sisi tunahitaji walimu wapewe, waongezewe pesa.
Na tungeomba mtukufu Rais aweze kurekesha hiyo maoni yake na kulipa walimu, watafute pesa hata kutoka nje ili waweze kulipa walimu.
Kwa wale ambao wanatarajia kutahiniwa baadaye mwaka huu, kila dakika ni muhimu sana kuharibu, ndiposa wakaamua kufika shuleni na kujifanyia masomo ya ziada, kila mmoja akiwa na matumaini kuwa walimu watarejea darasani hivi karibuni.
Tujikaze tu, tusome tu, Mungu atatujalia na tuombee tu serikali yetu walipe walimu wetu.
Huku hatma ya masomo muhula huu ikisubiri ufumbuzi, kaunti ya Mombasa imetangaza uamuzi kuwakinga watoto na hali hizo zinazoshuhudiwa Pokot na Isiolo.
All county private schools, all county ECD centers, all our public libraries in all our public schools, in addition to our city polytechnics, will remain open for the duration of the term. These institutions have the resources required to ensure that learning will continue.
Huku hali ya vuta ni kuvute ikizidi kukithiri, ni nani atalegeza kamba kwanza? Muda unazidi kusonga na muhula umekwama. Leila Mohamed, QTV.